Katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe, please subscribe, naomba like, naomba comment, naomba share. Leo mada ya leo babu inaitwa Gusa Unase. Upo shosti? Mada kibambe. Nitakupeni kazi ya mada yangu ya Gusa Unase. Kuwa na mimi kuanzia mwanzo. Subscribe hapo kwenye alama nyekundu, shika alama ya kengele kila ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike na usisahau kutuletea mrejesho mbalimbali kama tulivyokubaliana kikao kilichopita. Kikao cha jana, wanawake wenzangu, tulisema tuachiki. Kama kuna mtu anasubiri mtu aachike hapa, mwambie hauachiki ng'o, mpaka kitaeleweka mwaka huu. Mambo ya Gusa Unase. Mambo ya Gusa Unase yanakuaje shoga yangu ukwambie? Yaani inakuwa hivi bwana. Yani hata sijui nieleze vipi. Yani bwana, mwanamme anakuganda kama ruba, anakupenda, anakujali, anakuhudumia na hachepuki. Yani hachepuki ng'o. Akitoka huko nje akienda, shoga yangu, anakutana na jambo huko, jambo litamkuta jambo, atakuja mbio mbio anakukimbilia, anasema mke wangu nisamee, mpenzi wangu nisamee. Alafu kila utakachomuomba anakupatia kitu cha gusa unase. Haya mahaba, mahaba mbalimbali. Nitakuelekeza ni jinsi ya kutengeneza gusa yako unase. Ukiwa nyumbani kwako unaweza ukatengeneza na ukatumia. Na unatumia wapi nitakuelekeza wapi unapotakiwa kutumia shoga. Kikao cha leo ni kizuri sana. Hebu kikao cha leo tuhakikisha hakuna kuachika hapa. Kama tulivyokubaliana, ujanja kuwahi. Ukiwaiwa ndio imeshakula kwako hiyo shoga yangu. Hakikisha unatafuta mafuta yako ya nazi kama haya. Namna ya kutengeneza sasa gusa unase yako. Mafuta yako ya nazi kama haya, umeona haya? Haya mafuta ya nazi pure, unaweza ukapika nyumbani kwako au unaweza ukatafuta kokote. Unatafuta black seed, yani unatafuta mafuta meusi ambayo kwa mfano tunasemaga kama yale mafuta ya mnyonyo. Mafuta ya mnyonyo si mnajua shoga zangu, inakuwa meusi. Unatafuta mafuta ya mnyonyo. Unatafuta mafuta ya garlic, mafuta ya kitunguu swaumu. Lazima utafute mafuta ya kitunguu swaumu. Umeona kitu hicho? Alafu sasa unatafuta mafuta ya almond oil, almond oil. Jamani, mafuta ya almond oil yanapatikana maduka yote kwa shilingi 5000, kikopo kama hiki wanauza cha glass. Alafu tafuta mafuta yanaitwa ya mbati. Kuna dawa fulani hivi inaitwa mbati. Ukipata huo mmea mbati, tafuta mafuta yake. Ukishapata mafuta yake, shoga zangu, changanya pamoja. Mfano, mafuta ambayo nitatumia labda ni haya, naonyesha jinsi inavyokuwa. Natumia humu. Naonyesha hapa, nimimina kidogo. Sijui mtakuwa mnayaona. Haya, nimeyaweka mafuta yangu kidogo kwa sababu mafuta yangu tayari nishatengeneza. Na kuna majani ambayo wewe hujayapata, kwa hiyo lazima uyatafute na uyapate. Weka mafuta yako ya nazi. Ni mafuta mengi sana unatakiwa uchanganye, mengi sana. Kuna mafuta ya dawa, nimekwambia huo mbati, nimekwambia huo mvusha. Yaani kuna mafuta ambayo lazima uyanunue uyachanganyie. Hayo mafuta tunakwambia uchanganyie mafuta ya dawa. Umeona? Haya mafuta ndio yanaitwa mafuta ya gusa unase. Yaani mwanamme tu yani, haki ya Mungu. Anatumia mwanamme, anatumia mwanamke. Unamfanya mwanamme asichepuke, unafanya mwanamme akupende haswa, unamfanya mwanamme kila unachokitaka, kila unachokiongea akusikilize, unamtuliza mwanamme kwako ndani kwako bila madhara yoyote. Mafuta yenyewe ndo haya, yanakuwa hivi. Kwa hiyo haya mafuta unachukua mafuta unapaka kwa bibi. Tena ukipaka kwa bibi haupaki wala huongei chochote kile. Unadhani unaongea kitu? Huongei kitu, shughuli unafanya kupaka tu. Kama mwanamke unafanya kupaka kwa bibi, lakini kama mwanamume unafanya paka pale kwa babu. Shoga yangu, kama mwanamume akikuingilia siku hiyo bwanangu, humsahau. Yaani humsahau katika maisha yako yote, yaani hapo ndo umeshanasa tena. Ila wewe pia ukimwekea mwanamume akiingiza tu na mafuta yako pale, basi na yeye hakusahau. Amenasa huyo, haendi kokote. Yaani kwako wewe ni kama ndo mwisho wa reli, yani ndo kashafika kwako. Kama tulivyokubaliana kikao kilichopita, wanawake wenzangu, habari ndo hiyo. Kikataa mjeuli, kama unataka kuachika ni wewe. Haachiki mtu safari hii. Kuna watu wanasubiri tuachike, waambie mwaka huu haachiki mtu.
Sisi tunakomaa baba, huko na Cute Flora mambo ni bam bam. Tafuta gusa yako unase, utakuja kunipa mrejesho mwanamume kwanza atakapokuwa. He, acha baba. He, tengeneza hata nyumbani kwako, sio lazima ununue, tengeneza hata nyumbani kwako. Vifaa si nimekutajia. Alafu vifaa mimi nitakutajia vizuri kwenye comment chini pale, nitakuwekea vifaa, baadhi ya vifaa ambavyo unatakiwa uende ukavinunue, alafu uvichanganyie vizuri. Hakuna kupindisha pindisha mambo. Mambo lazima anyoke nyoke kama vile yanavyotakiwa. Kwa hiyo usisahau kushika alama ya kengele iliyoandikwa subscribe, na usisahau kulike, usisahau kucomment. Nawapenda sana, tunaona video inayokuja.